Tenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Sitokuita, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu.
Kifo huwa hakizoeleki, lakini pia hakitabiriki. Mimi na wenzangu pia wachache ni shuhuda wa hili la kwamba kifo hakitabiriki, kwa sababu siku ya Ijumaa mchana nilikwenda pale hospitali ya General Hospital hapa Dodoma kwa ajili ya kuweza kumsalimu mgonjwa, na nilimkuta mgonjwa akiwa kwenye hali ambayo sio mbaya sana, na daktari ambaye walikuwa wanamtibu walikuwa wanasema ana improve. Kwa hivi baadaye kuja kusikia kwamba ametangulia, ilikuwa ni jambo ambalo tulipokea kwa mshtuko mkubwa sana, lakini tunafarijiana kwa neno hili ya kwamba hakuna jambo ambalo linamfikia Mungu kwa mshtuko, isipokuwa ya kwamba Mungu anaruhusu yatokee. Kwa hiyo aliruhusu tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu mwenzetu alale mauti. Tufarijiane ya kwamba Mungu ameruhusu, lakini Mungu anaongoza kila jambo kwa makusudi yake maalum mwenyewe. Mjane pamoja na ndugu, marafiki ambao tulioko hapa, naomba mpokeeni pole zetu nyingi, na niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye pia kesho atakuwa Moshi kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa salamu kwenye msiba, lakini mimi mwenyewe na baadhi ya wakurugenzi ambao nitakuwa nao na maafisa mbalimbali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutakuwa pamoja pia siku ya mazishi tutakapokuwa tukiuzika mwili wa mpendwa wetu. Basi ombi langu, naomba kwamba tuendelee kuwa watulivu na Mwenyezi Mungu akaendelee kutupa faraja yake wakati huo ambao kwetu ni mgumu sana, na ni yeye pekee ndiye, kwa sababu aliruhusu, na ndiye pekee yake ambaye tunamwomba atoe faraja na ndiye atakayetoa faraja. Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Afande Jeremia Katungu ambaye kwa sasa yupo kikazi nje ya eneo hili. Nasimama hapa kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi kwanza kwa wafiwa wote na waombolezaji wote. Alipokea tukio hili kwa masikitiko makubwa sana na akanielekeza niseme kwamba yuko pamoja na ninyi na atakuwa Moshi, atakuwa naye. Kweli hili jambo limetusikitisha sana, kwa sababu hata Jumamosi ya wiki iliyopita Marehemu tulikuwa naye kwenye kikao kazi na tulifanya kikao kazi na alichangia kama kawaida. Basi tu tuseme kazi ya Mungu haina makosa na tuwezi tukamsahihisha Mungu. Nichukue nafasi hii kuwaombea wale wote wanaosafiri waweze kusafiri salama. Mungu awajalie safari njema, wafike salama, waweze kwenda kumhifadhi ndugu yetu, rafiki yetu, afisa wetu ex SACP Leonard Moshy. Avunje vunje nguvu zote za giza katika barabara hiyo mtakayopita, na hatimaye mkamhifadhi ndugu yetu kwa amani na apumzike. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Kwa niaba ya familia tunapenda kushukuru uongozi kwa magereza kwa jitihada zao za dhati kumfikisha hospitali, kumpa huduma ya kwanza baada ya tukio, kumwaisha hospitali na ufuatiliaji kuhakikisha anapata huduma nzuri za afya. Tuna taarifa na kama tumesikia katibu naye alimtembelea. Tunapenda kushukuru sana. Shukrani pia kwa madaktari kwa jitihada zao, na tunajua kazi ya Mungu haina makosa. Kiongozi wetu mstaafu ambaye ameshatangulia mbele za haki alituhusia kwamba maisha yetu wanadamu ni hadithi. Tunapaswa kujitahidi kuishi ili basi tuwe hadithi nzuri kwa wale watakaosimuliwa. Maana taarifa za kifo hichi tulizipata tukiwa kwenye SGR tunakuja huku Dodoma, tukiwa tuna taarifa kwamba anaendelea vizuri, na tulikata tiketi ya kuja na kurudi. Na hivyo basi sasa tunaelekea kwa ajili ya kumpumzisha, kinyume kabisa na matarajio yetu. Marehemu ameacha mke na watoto wanne. Kwa hiyo mke huyu watoto wake wote bado ni wadogo, kwa hiyo ana safari ndefu na nzito. Kwa hiyo kama familia, kwa kuwa marehemu amekuwa akihamahama kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake ya kazi, kama kuna chochote ambacho marehemu anamiliki au anadai, marafiki wote wanajua na watasaidiana na mke wa marehemu kuhakikisha vinamfikia ili avitumie kwa ajili ya malezi ya familia yake. Tunashukuru sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake.
Za salama, Bwana ametwaa. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokumbuka, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu.